Malaya. Sasa nitajipeleka mwenyewe kituo cha polisi. Siwezi kusubiri kukamatwa. Mjinga wewe.
Unanidharau, si ndio? Hivi ni nani anaokupa kiburi kila wakati unachati na pasipo kukumbuka kazi zako za ndoa? Ni nani?
It is none of your business.
What?
Do you punish me?
Yes, I punish you because you are very, very stupid.
Thank you.
Tenge Teherani, usije ukasababisha nikakuua, alafu mimi nikaenda kufungwa. Mpumbavu wewe, mjinga! Ah!
Kaka. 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 We kaka we.
Ah, mwanangu unapenda kunisuasua sana nikilala. Yaani wewe upendi kabisa mimi nikilala. Ni muda wote unaniamsha amsha.
Najua vizuri unachokiwaza. Una usingizi wewe. Alafu mke wa mtu sumu. Mimi nakwambia mke wa mtu sumu. Shauri yako.
Yaani mwanangu wewe, yaani haupendi kuniona mimi nimelala nimetulia. Kwani shida inakuwaga nini?
Hapo hapo kwenye kulala. Mimi mwenyewe nikilalaga hapa, unakuja na demu wako mnaniamsha nini? Yaani nikiingia tu kitu sijakaa muda mrefu kuja na hicho kitu mimi kinaniuma. Kwa nini usiende kupanga mjengo huko kaka?
Unajua akili zako fupi sana. Unashindwa kujitambua. Yaani mimi nikapange wakati geto la kwangu mimi na kazi wewe. Wewe ukiona kero, tafuta hela ukapange geto lako. Yaani mimi nimekuhifadhi tu kama mshikaji wangu.
Basi aishe. Na mtu ungelekezaga na kama vile yani ka.
Basi
Ila mimi nakwambia wewe naona hivi tunateka ila. Haya.
Basi umesusa.
Ah, wewe afu. Mimi ni susa afu Mungu ananicheza.
Sikia nikwambie mshikaji wangu. Yule anataka aninunulie mimi nyumba. Kwa hiyo akininunulia nyumba, geto na kuachia wewe kila kitu.
Wewe Hata utani.
Hauamini? Eh? Unaamini?
Ah. Hapo sasa ndo umecheza.
Sema nikilala niache mpaka nikiamka tutapiga story.
Afu sikia, mimi yani kwanza ile geto ukiniachia. Umeona? Utakuwa nini ndo? Kwanza afu kuna mtoto.
Ah, umeanza tena na wanafunzi. Yule Mariamu anasoma afu nikwambie sasa baba yake.
Wewe naye yani wewe naye ndo kwa kama vile na sasa kuna mwana kafanyaje sasa?
Yaani bora mke wa mtu kuliko mwanafunzi.
Ah! Wewe yule.
Niache nilale.
Hapana mama. Najua natambua kuwa nampenda sana mwanangu. Na isitoshe mimi ndo nakuhangaikia matibabu yako yote mpaka unapona. Lakini kila ninapokuambia jambo lolote unashindwa kunielewa.
Unasema?
Kidonda changu kinazidi kuongezeka siku hadi siku, lakini yote kwa sababu ya mwanao.
Baba, wewe ndio utakuwa ni tatizo. Mimi najuaga wanaume mnakuwa mliziki kabisa. Huduma yako imekuwa sababu nigeuke moto kumteketeza mwanangu. Baba, ukome.
Tena ukome, ushike adabu yako. Usipende kumfuatilia mwanangu kabisa. Aya, ondoka. Sitaki kukuona nyumbani kwangu, usije kwa jambo kama hili, tafuta mambo kuja hapa kuongea. Haya, usiniletee tena. Mwanzo leo na mwisho leo. Sitaki kukuona nyumbani kwangu, ondoka.
Sawa mama.
Inuka uondoke nakwambia.
Yeah. Usijali.
Hakuna mtu anayeweza tibu ugonjwa wangu isipokuwa ni wewe tu.
Amini kuwa mimi ndo daktari wako pekee ambaye unaweza kutibu magonjwa yako yote. Hakuna mwingine. Alafu baby, uliniambia kuwa jamaa ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo basi nilikuwa naomba fanya mpango basi. Si unaelewa mipango yangu ya? Nilikwambia nataka ninunue gari, nataka ni drive. Usijali.
Usijali, mimi ndo mteja wako mkubwa.
Hivi Lole, kila siku mundani hakuna amani. Unaweza kuniambia kosa langu ni lipi?
Umeanza wewe mwanaume, yaani akili yako yote unawaza naongea na mwanaume wakati naongea na daktari wangu.
Daktari? Daktari gani wakati hujaniambia kama unaumwa?
Bana, kama uelewi basi.
Ninakuahidi siku zako zinahesabika. Iko siku utatamani hii ardhi ipasuke uingie ndani.
Wewe sio Mungu.
No!
Kibu.
No. Nova Beat.
Naona utamu haunishi hamu, Sitojuta mikukufahamu, kinyama cha hamu kinachonipa tamu, mbona kimezidisha utamu, naona utamu haunishi hamu. Sitojuta mikukufahamu, kinyama cha hamu kinachonipa tamu, mbona kimezidisha utamu. Maswiti switi baby boo, unitembeze kwa miguu, sitokutolea figo tu, na hata moyo wako umeniteka, umenikamata, nakupenda sana.
Shikamoo shemeji.
Mbona uitikii? Huyu ni kaka yangu, mtoto wa baba mkubwa, anasoma chuo cha muziki, yaani anajua kuimba balaa.
Oh. Karibu sana shemeji.
Asante sana shemeji yangu.
Basi twende nikutoe.
Kwa heri.
Nadhani leo angepumzika tu kwa sababu kwanza kesho ni weekend. Ha? Na mimi nadhani ungepumzika leo shemeji, kilala hapa. Au unasema shemeji yangu?
Shemeji, unajua muda wangu hautoshi leo kwa sababu kuna sehemu na show. Kwa hiyo kwa heri.
Kweli ana show leo.
Una show? Okay. Kwa kifupi leo huwezi kuondoka. Sawa. Right. What? Mbona ameondoka?
Amekataa, anasema ana show leo.
Rafiki yangu, huyu mwanamke amechukua pesa zote. Alafu pesa zile sio za kwangu, ni pesa za Mr. Upepo. Isitoshe amechukua mpaka nguo zake baadhi ameondoka nazo. Sijui nafanyaje.
Umefanya uzembe mkubwa sana George. Na umefanya uzembe wa hali ya juu. Kilichonileta hapa kwako ni pesa zangu, si vinginevyo.
Sawa, nimekuelewa Mr. Upepo. Lakini mimi naomba niuze nyumba yangu, kisha pesa ninayoipata nitakulipa deni lako lote. Lakini pia nadhani mimi ni mtoto wa kiume. Mimi ni mtoto wa kiume. Nitapambana upya na nitaendelea kujitengenezea maisha yangu mengine. Sio, nakuomba sana, nakuomba Mr.
Anyway, George, listen to me. Humanity is the first priority. Don't worry.
Unasema?
George, usiuze nyumba. Haya ni mapito George. Utanitafutia pesa yangu kidogo kidogo. Kwenye hili ondoa shaka George. Lazima challenge uipate. Wewe mtoto wa kiume, hebu jikaze George.
Mr. Upepo, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana brother.
George, hapana, usipige magoti.
Brother, mimi sina cha kukulipa brother. Una moyo tofauti brother.
George, hata mimi nimepitia maisha hayo.
Brother, nimepoteza pesa nyingi brother. Lakini brother, nakushukuru brother. Nakushukuru, nakushukuru brother.
Sawa, sawa.
Brother.
Sawa, sawa. Haya ni mapito George. Ondoa shaka.
Brother, wewe ni binadamu wa tofauti brother. Pesa ni nyingi brother, pesa ni nyingi brother.
Ni kweli, ni kweli George. Kuwa na amani George. Wewe ni mtoto wa kiume. Utapambana vingine. Sio kuuza nyumba. Kesho utakuwa mgeni wa nani George?
Kaka, wanawake ni watu wa ajabu kaka. Wanawake ni watu wa ajabu kaka. Wanawake ni watu wa ajabu kaka.
George, hiyo ni mitihani ya kawaida.
Gani? Maana yeye magemu yako waga na kuaga ya kitoto toto toto toto.
Ah, wewe naye unaongea sana.
Sasa hii ungeweka hapa.
Wewe ndio hujui bwana, unanikosesha.
Unaona sasa? Tatizo lako wewe ni mbishi kwa sababu game lina siku mbili hatua ya tano.
Hansi. Huyu ni nani? Hebu fikiria, nimekufanyia mangapi Hansi?
Hivi na wewe hujawahi kufikiria mumeo amekufanyia mangapi?
Kaa kimya Hansi.
Kweli sikio la kufa halisikii dawa. Umeacha kukaa ukatulia na mumeo, unakuja kuharibu starehe za watu. Yaani ningekuwa mimi ndio wewe, ningejituliza tu kwa mume wangu. Yaani kweli mrembo kama wewe umeshindwa kujiongeza, ukatulia na mumeo, unahangaika saizi unakuja kuharibu starehe za watu.
Wewe dada, hunijui sikujui. Hivi unajua mimi ni nani? Unanichukulia simple sana, si ndio?
Basi ungekuwa unajulikana hapa sasa hivi nisingekushangaa. Ningekuona mtu wa maana, ungekuwa wewe ndio umekaa nafasi yangu. Lakini umesimama afu unaniuliza nikushangae wewe nani? Ha. Baby, naomba nishike kwanza hii simu.
Baby, hebu njoo kae hapa, achana naye. Baby, umemuona alivyo mpumbavu tulivyonunua hii nyumba mpaka hati kaandika jina lake.
Hansi.
Mjinga sana.
Hansi. Hansi. Nakuahidi kama mimi nipo sitakuacha salama. Sitakuacha salama Hansi.
Usiendelee kutuharibia starehe zetu. Naomba uondoke kiustaarabu. Labda nikwambie kitu kimoja. Cha kunitisha hauna. Ila tu ningeomba usiendelee kutuharibia starehe zetu. Naomba uondoke kiustaarabu.
Hansi, sitoi huu mguu wangu hapa. Kama unaweza njoo nifanye chochote ambacho unataka.
Baby, kama unamchelewesha, unamuomba ikawa kama nani? Yaani mtu kaja hapa katuharibia starehe zetu eti tunamuomba? Baby, hebu naomba mtimue.
Nashukuru sana Hansi. Asante kwa kunilaghai.
Hebu ondoka. Nimekuambia ondoke. Toka, sitaki kukuona.
Baby, pole.
Unajua watu wengine wanapenda tu kuharibu starehe za watu.
Haujachoka?
Hamna, kawaida tu.
Basi usiwe na hasira.
Nini kinakuliza? Kinakuliza nini? Umepatwa na nini wewe?
Nililagaiwa mama. Nikaivunja ndoa yangu kwa mikono miwili.
Unasemaje wewe?
Hatimaye nimekosa vyote.
Yaani baba watu walikuja hapa. Alinieleza. Lakini nilimuona yeye ndo mkosaji. Na nikamjibu maneno mabaya sana. Kumbe wewe ndo unafanya hivi vituko. Huyu mwanangu naiweka wapi sura yangu mimi? Nipo uchi mama. Unaninyima amani kwa nini wewe?
Mama, nisamehe. Najuta makosa yangu. Naomba unisaidie ukaniombe msamaha mama.
Namwangalia yule baba, naanzaje mimi? Mimi naanzaje mimi? Naanzaje? Alikuja hapa nilimtimua kama kuku. Unaenda kweli? Mwanangu.
Wewe ni nani ambaye unaingia kwenye nyumba ya mtu bila taarifa yoyote?
Mimi ndo yule kijana mlaghai. Anayelaghai wake za watu, anapata anachokihitaji, kisha anawatelekeza.
Hebu kuwa mstaarabu unapoingia kwenye nyumba za watu. Unajiongea, unajiamini. Kumbuka hapa sio kwako, ni kwetu.
Okay.
Bro.
Wewe si ndio unajiita Hansi, sio? Sasa naomba kitu kimoja tu. Unataka mazishi yako yakafanyike wapi? Uzikwe na siti au tupe baharini?
Hapana bro. Mimi niko tayari, chochote kile mimi nitakulipa. Yaani
Sikia. Mimi anapofanywa jambo baya rafiki yangu huwa naumia zaidi ya mara 100. Unasikia wewe malaya? Sasa nitajipeleka mwenyewe kituo cha polisi. Siwezi kusubiri kukamatwa. Mjinga wewe. Wewe ni malaya kama malaya wengine. Umenielewa? Shut up!
Binadamu tumeumbwa kukosea. Lakini ili uyashinde haya unatakiwa kuwa na hofu ya Mungu. Wewe umeshindwa kuwa na hofu ya Mungu. Umejikuta unadharau, una kiburi kwa mmeo. Lakini kama ungekuwa na hofu na Mungu, ungemheshimu mmeo. Laiti ungemheshimu Mungu, hata mume wako pia ungemheshimu. Lakini usiogope. Wewe nenda kamuombe msamaha mmeo. Mimi naamini atakusamehe.
Sina imani kabisa. Ama kweli tamaa mbele mauti nyuma.
Vizuri umegundua kwamba umemkosea mmeo. Hauna budi kwenda kumuomba mmeo msamaha.
Sawa, nimekuelewa.
Koda sister, kama nilivyokuelekeza hapo awali. Mimi sijui chochote kuhusu Hansi, sijui yani.
Moka. Hivi kijana, kwa nini uliamua kujiita Moka? Unajua kirefu cha Moka? Ni smoker, kijana mvuta bangi.
Mimi hilo jina nalipenda, ndio maana nikajiita Moka, K Smoker, ndio jina langu hapa mtaani. Ukiulizia hata kwa mtoto mdogo anakuleta mpaka mlangoni.
Okay, tuachane na hayo. Hivi unajua rafiki yako Hans alikuwa anatembea na mwanamke wa mtu?
Kwani unataka nini hasa kwenye nyumba yangu? Unataka nini? Eh? Sikuelewi unajua, kwa sababu nashangaa tu umekuja hapa mara Moka, mara sijui nini, maswali kibao. Hem, nyoka wewe chura, unataka nini? Afu dakika za mwisho mimi hapa kuna mtu wangu.
Naitwa Afande Nolita. Yeah. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Ninapomtafuta mhalifu, dakika tunampata.
Samahani fundi, samahani fundi.
Hivi unajua kwamba Hans amepigwa shaba ameuawa?
Samahani fundi, samahani fundi.
Sasa nahitaji ushirikiano kutoka kwako. Muda wote na saa yote ningekuhitaji.
Hansi, Hansi.
Sitaki tupate hela. Oa, mtoto kanikoli hapo. Kama ndo
Oa, baridi basi hapo.
Au vipi? Baridi.
Afande Melita, nimekuita hapa, nahitaji kufahamu hii kesi imekaaje afande?
Mr. Upepo, kesi ya mauaji mbaya sana. Isitoshe, jeshi la polisi kwa makini. Jeshi la polisi limefanya uchunguzi. Uzuri yule kijana muuaji alikuja kujisalimisha mwenyewe kituoni. Basi kati ya kesho hivi ndugu anaweza akapewa ruksa kuja kuchukua mwili waende wakazike.
Sawa sawa. Kwanza mimi napenda niwapongeze sana askari polisi kwa kazi nzuri mnayoifanya. Hongereni sana kwa hilo. Na pia afande Melita, hili pigo ni kubwa sana kwangu. Yule kijana aliyeuliwa, kijana wa mtaani kwangu.
Jeshi la polisi liko makini sana kumlinda raia na mali zake.
Sijakuita ili nikupe rushwa. Najua sheria, rushwa ni mbaya. Mali zangu zote zikapotea kwa sababu ya rushwa, na naliheshimu sana jeshi la polisi. Hongera sana, hongereni sana jeshi la polisi kwa kazi nzuri mnayofanya.
Clever alikuja nyumbani, nikamhadisia kuhusiana na masuala mazima, lakini pia nilimsihi asitumie hasira. Clever alitoka hapa akaenda kwa yule kijana ambaye anatembea na mke wangu, akaniahidi yeye ataenda kuyamaliza. Amemuua.
Mume wangu George, napiga goti mbele yako mume wangu, nimekosa, naomba unisamehe tafadhali. Mume wangu alinilaghai yule kijana, akaniambia niibe pesa zote nikaishi naye, kumbe alikuwa na mwanamke mwingine na akanifukuza.
Unajua kuna wanawake wengine wanapenda sana maigizo. Anaona tuko kwenye video. Sasa hivi nimeamua kujutia na kukumbuka yote, si ndio? Mke wangu, nini ambacho sijakupatia? Sikukupatia malazi na chakula. Ulikuwa ukihitaji.
Pesa sikupatii. Kwa nini umeamua? Kwa nini umeamua kunitenda? Kwa nini uliamua kuchukua fedha? Na kama si kwa huruma ya Mr. Upepo, ningelikuwa wapi? Kwa nini? Mke wangu.
Joji, Joji. Hawa ni wanawake. Kashajifunza kupitia hili. Haipaswi kupaniki. Hebu fikiria tulikotoka mimi na wewe. Haipaswi kupaniki. Tushafanya biashara nyingi mimi na wewe. Pesa na kudai nyingi. Lakini nimekusamehe. Sasa kwa nini wewe usimsamehe mkeo? Ili maisha mengine yakaendelea. Sio ndio rafiki yangu?
Yes.
Kajifunza.
Unajua yule kijana alikuwa yuko wapi? Wanaandaa mazishi yake sasa hizi.